Kwa majina naitwa Athumani Matindo, ni mganga mkuu wa halmashauri ya Ushetu. Tupo hapa katika jengo la dharura, yani emergency medicine au kwa kifupi tunasema EMD. Jengo hili linapokea wagonjwa wenye dharura mbalimbali ikiwamo kama ajali, lakini pamoja na magonjwa mengine ambayo ni ya mlipuko ambayo wanahitaji huduma za haraka za usaidizi. Mnamo mwaka 2022 tuliletewa fedha milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili. Lengo la majengo kama haya ni kuhakikisha kwamba zile dharura zinazotokea katika maeneo haya zinatatuliwa, yaani kuwasaidia wagonjwa ambao wana dharura mbalimbali, inawezekana ya kupumua, lakini au ya ajali, kwa maana anamwagika damu na kushindwa pengine kupoteza hadi fahamu. Tulianzisha jengo hili Disemba 2022, 23 limeanza kufanya kazi na mpaka sasa tuna wagonjwa takribani 70. Hawa wagonjwa ndugu zanguni wanaweza kaonekana wachache, lakini ni wagonjwa ambao wamezidiwa kiasi kwamba kama tusingekuwepo tuna jengo hili, maana yake wangeweza kupoteza maisha na manispaa Kahama. Kwa maana hiyo endapo tungekuwa hatuna jengo hili, maana yake wale wagonjwa wangekuwa wanaenda kupoteza maisha, kwa sababu huduma za hospitali ambazo tunazitoa hivi sasa hapa zinapatikana katika hospitali ya wilaya Kahama. Kwa ujumla wake vifaa vyetu tumeletewa kwa takriban vifaa vyenye thamani ya milioni 500. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utashi na maamuzi makubwa ya kuweza kuona kwamba namna gani tunaweza kuikwamua sekta ya afya ambayo sasa tunajivunia. Na tuseme tu hii haisaidii wananchi wanaoishi hapa, lakini pamoja na sisi wenyewe tumeshuhudia ndugu zetu, watumishi wenzetu, takriban watumishi watatu wamepata ajali za namna mbalimbali na wameweza kutibiwa mahala hapa.
Huduma zote za msingi ambazo zilikuwa zinatolewa maeneo mbalimbali nchini, ambazo walikuwa wanazipata Kahama, wanazipata Shinyanga, wanazipata Bugando, wanazipata labda Tabora, Nkinga, sasa zinapatikana katika hospitali ya halmashauri ya Ushetu. Vifaa vya kisasa, Mheshimiwa Rais alitupa milioni 500, vifaa mnavyoviona vya kisasa kabisa, lakini juzi sana ametuongezea milioni 300 zingine, imeletwa mashine nyingine zote ambazo zinahitaji kupima kwenye ajali, hata kama kuna udharura kama mnavyoviona hapa. Kwa hiyo mimi niwaambie wananchi wa Ushetu kwamba wasihangaike, huduma za msingi zinapatikana Ushetu, lakini pia sio huduma za msingi, wahudumu wa msingi, madaktari wanaotoa huduma za msingi kwa uhakika kwa wananchi wa Ushetu wanakaribishwa katika hospitali ya wilaya ya Kahama. Lugha nzuri, huduma nzuri katika vituo vyote vya afya. Na juzi Mheshimiwa Rais ameniongezea tena milioni 600 zingine ambazo milioni 300 zimepelekwa Ulewe kituo cha afya na kwenye kwa ajili ya vifaa tiba, milioni 300 zingine kituo cha afya Igwamanoni, lakini bado haitoshi. Milioni 100 alizotupa tena zingine kwa ajili ya zahanati zote zilizokuwa zimesimama, maboma 11 yote yaliyokamilika nayo yamepelekewa milioni 100 kwa ajili ya vifaa tiba. Kwa hiyo unapoona vifaa tiba hapa, wakati mwingine nenda utakuta navyo kwenye vituo vyetu vya afya. Kazi nzuri inafanywa na Mheshimiwa Rais, kazi nzuri sana inafanywa na waziri wetu wa afya pamoja na Wizara ya TAMISEMI kwa kuhakikisha kwamba huduma bora zinapatikana kwa wananchi na vifaa tiba vya kisasa. Hii hapa ziko zaidi ya moja. Ukiangalia nyingine hii hapa inatembea inamfuata mgonjwa alipo. Ukiangalia kwenye jengo la juu kuna ile ambayo imefungwa moja kwa moja ndani. Kwa hiyo mgonjwa popote ambapo hautaweza kufika katika MD hii, wanakufikia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata x-ray, unapata new sound, kila kitu kinafanyika hapa katika halmashauri yetu. Kwa hiyo wananchi tu ni waombe, unapojisikia hali mbaya, mama mjamzito, usisubiri kwanza hali iwe mbaya ukiwa nyumbani. Wahi hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini anzia kwanza hospitalini ujue tatizo ni nini. Kama tatizo litashindikana katika hospitali zetu, katika zahanati zetu, katika vituo vya afya na hospitali zetu za wilaya, basi una nafasi ya kwenda kuangalia upande wa pili. Lakini kwa sasa hivi nitoe rai kwa wananchi waje kupata matibabu katika vituo hospitali yetu ya wilaya, vituo vya afya. Wataalamu wapo, wana nidhamu nzuri, wana lugha nzuri, lakini pia mapokeo ni mazuri, lakini pia huduma za msingi zinapatikana kwa urahisi.